Twende tukajenge Jangwani, na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo. Kwa nimemwambia mkuu wa mkoa aanze kutafuta sasa, aingie kwenye hatua ya manunuzi, aanze kutafuta sasa mkandarasi atakayetujengea Jangwani kwa ramani ambayo kama alivyosema mtashirikiana na mtakubaliana, tutajenga Jangwani. Baada ya Jangwani sasa tutaelekea Karume, kwa sababu lazima katikati ya mji kuwe na masoko yale yanayotakiwa yenye miundombinu yote, lakini masoko ambayo yatafanya kazi mchana na usiku. Wale watakaoweza kufanya usiku watafanya usiku, wale ambao watafanya mchana wafunge maduka usiku, ni hiari yenu. Lakini lazima tujenge masoko ambayo yatakuwa yanafanya kazi masaa 24 yenye huduma zote pamoja, kwa sababu nimeambiwa kuna kanzidata nzuri, pamoja na mifumo ya mitandao ambayo itawasaidia kufanya kazi zenu. Yote tutaweka katika masoko. Lakini changamoto ya pili, na hivyo hayo sio masoko ya mwisho ndani ya Dar es Salaam, tunajitahidi kutafuta maeneo mengine pamoja na yale mmeyapendekeza kwenye risala yenu, maeneo mengine ya wazi ambayo tutaweza kuweka masoko kule katika maeneo wilaya nyingine, ili watu wote wasimiminike katikati ya mji. Maeneo mazuri ambayo watu wanafika, tutaweka masoko ili watu wa pembezoni kule waweze kuyatumia, na yenyewe ni masoko ya hadhi ya juu. Serikali yenu inafanyia kazi hilo. Tunahangaika kutafuta fedha, ziwe za ndani, ziwe tutakazopata nje kwa mikopo rahisi, lakini tuna lengo la kufanya hayo masoko, tukijua kwamba hata kama tutakopa, tutajenga masoko, baadaye tutakusanya fedha kutoka masoko, tutarudisha tulikochukua. Tutakopa kwenye mabenki ya ndani ili tufanye hiyo kazi.
Nukta TV,